Isaya 32 mstari wa 15.
Hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Until the Spirit is poured upon us from on high, and the wilderness becomes a fruitful field, and the fruitful field is valued as a forest. Baba, asante kwa kuwa mchana wa leo umetukubali kuyapokea maajabu ya maneno yako. Basi yakazaliwe ndani yetu na yakakamilishwe ndani yetu kama ilivyo mbingu duniani. Asante kwa neema ya kusikia, katika jina la Yesu, amen. Tunajifunza familia katika Roho Mtakatifu, au familia ndani ya Roho Mtakatifu. Nataka uelewe, familia ni chombo cha thamani kubwa. Watumishi wanatokea kwenye familia. Roho Mtakatifu huwatumia watu kutoka kwenye familia. Taasisi za kiserikali zinatumia watu wa familia. Michepuo tofauti tofauti ya kibiashara inatumia watu wa familia. Kwa kila unayemuona ni zao la familia. Mwambie jirani yako, wewe ni zao la familia. Ni kweli kwenye familia tunahitaji pesa. Mwambie jirani yako, nahitaji pesa kwenye familia yangu. Lakini pesa sio kila kitu. Unaweza ukawa na pesa na usiwe na familia nzuri. Familia inahitaji watu wake wawe na elimu, vidato, degree, masters, PhD. Lakini kuna watu wana elimu zote, hawana maisha kwenye familia. Kuna wakati familia inakaa jangwani, jangwa ambalo pesa haiwezi kuliondoa, cheo hakiwezi kuliondoa, elimu haiwezi kuondoa. Biblia ipo kutufundisha mamlaka iliyoinuliwa na mbingu kuitoa familia jangwani, kuileta familia kwenye kuzaa sana. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Huwezi ukaenda mezani kwa sababu spade inafanana na kijiko, ukaanza kula ubwabwa na spade. Mungu anaposema hela haiwezi kutoa jangwani, anamaanisha kile alichokipa uwezo kukutoa jangwani ndio hicho kinatakiwa kitumike na wewe na mimi ili tusikae jangwani. Haleluya. Tukisema familia iko jangwani tuna maana gani? Nataka kwanza turudie mstari, sasa mtanielewa. Rudi tena Isaya 32 mstari wa 15. Nataka tusome wote. Nataka tusome wote. Tumefika wateule wa Kristo. Tutasoma moja, tusome.
Kwa hiyo anasema paka Roho amwagwe kutoka juu, ndipo jangwa litageuka kuwa shamba lizaalo sana. Ni kweli kwenye familia tunaweza tukawa katika jangwa, lakini je, Mungu anapendezwa kuiona familia ikiwa jangwani? Je, ni mpango wa Mungu familia kuwa jangwani? Je, Mungu Baba anatukuzwa ikiwa familia iko jangwani? Familia ikiwa jangwani, kunaweza kukawa na hela, kukawa na elimu, kukawa na ndugu, kukawa na cheo, lakini jangwa bado limekomaa. Inawezekana familia ikawa na jangwa la magonjwa. Ili jangwa la magonjwa halijaanza sasa, ni jangwa la kizazi na kizazi. Unasikia kwenye familia tuna ugonjwa wetu, tuna ugonjwa wetu. Kwa familia inaanza kuona babu wa babu aliondoka na pressure, babu akaondoka na pressure, baba akaondoka na pressure. Leo kuna pressure nyingine hii inaonekana. Ujue hilo ni jangwa, hilo ni jangwa. Mimi natoka kwenye familia ambayo wenyewe walikuwa na ugonjwa mmoja tu unaowaua. Unamuona mtu jana alikuwa vizuri, ameenda kazini, amerudi, amepika, amekula, lakini unaambiwa leo ameanguka, amekufa, hayupo. Hiyo familia yangu ilikuwa ina ugonjwa wa kutanuka moyo. Kila aliyeanguka akuanguka kwa lengine moyo. Siku nilienda kumzika baba yangu moyo. Niliporudi mwaka uliofuata nikaenda kumzika mtoto wa shangazi yangu. Siku tunaenda kumzika baba, huyo kijana akawa anaongea. Anasema kuna kitu nasikia, kuna kitu nasikia. Tarehe zile zile alizoanguka baba, tarehe hizo hizo huyo naye akaondoka. Nikawaita ndugu zangu, nikamwambia kila mmoja, haya sio maisha. Tumezika, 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 lakini sasa ifike mahali itoshe. Lazima tutoke kwenye jangwa la magonjwa. Tukawa tumeamua na kudhamiria. Nikawaambia jangwa hili halitatoka kwa njia yoyote, litatoka kwa Roho Mtakatifu kwa juu yetu. Wakanielewa, wakamkubali Roho, ha Jehova, wakamtaka Roho. Nataka nikuambie kile kitu cha kuua kupitia moyo mpana kikadisapia. Inawezekana kwenye familia kuna kansa ya kupokezana, inasubiri tu, inasubiri a certain age ili ianze vituko vyake. Inawezekana kuna kisukari cha kupokezana. Inawezekana kuna kipanda uso cha kupokezana. Inawezekana kuna mauvimbe ya kupokezana. Inawezekana kuna matezi dume ya kupokezana. Inawezekana kuna mgando wa damu wa kupokezana. Ni kizazi hata kizazi.
Ule ugonjwa, lile jangwa linafuata damu, nafuata damu, nafuata damu, nafuata damu. Lakini nataka nikwambie, wewe ni mtu wa kimaagano, umo ndani ya familia. Usiyaone mambo ukaona kawaida. Yuko Roho anayekaa ndani yako, ana nguvu ya kubadilisha jangwa la familia liwe shamba. Anaweza kuondoa teso la familia, haijalishi limedumu kwa miaka mingapi. Kuanzia kwako, jangwa la familia linaweza kutoweka. Oh God. Sikiliza. Inawezekana kabisa kwenye familia kuna wasomi, wasomi wa kutosha, form 6 division 1. Ukienda chuo kikuu first class, ukienda masters first class, lakini hauna matokeo ya maisha, hauna matokeo. Kuna rejection ya hali sio ya kawaida. Vyeti unavyo, sifa unazo, hauna kibali. Familia iko jangwani. Watu wamesoma lakini hawana matokeo. Sasa unasema huku kote sipewi nafasi, ngoja nijiajiri mwenyewe. Ndio utajua jangwa lilivyo. Sasa umeingia, umepata mtaji, unasema sasa naanza ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa. Kwa unachimba mabwawa. Mimi nakwambia watu wengine wote walichimba wavuna, lakini wewe siku umechimba mabwawa, nakwambia the same month ndio mvua imenyesha ya kuyafunika mabwawa yote. Mabwawa uliochimba yamekuwa korongo kwa sababu jangwa. Kuna jangwa. Ili jangwa aliondolewe kwa hela, ili jangwa aliondolewe kwa elimu, ili jangwa aliondolewe kwa mkakati, ili jangwa linamtaka Roho Mtakatifu. Inawezekana kabisa kwenye familia kuna wasichana warembo. Unamwangalia msichana, unarudia kumwangalia mara ya pili, lakini huyo msichana ndo haolewi. Hakuna mtu anaolewa kwenye familia, aolewi mtu. Na ukianza kuongea na hao wasichana, sio kwamba wanaume hawaji, lakini mwanaume akija ana malengo tofauti. Kukiwa kama kuna malengo ya ndoa, kitatokea kitu, kitatokea kitu. Oh God. Kuna wengine mambo yanaharibika kwenye posa. Mwingine kashatolewa mahari, mahari inarudishwa. Kuna vituko kwa sababu kuna kitu kinaitwa jangwa. Jangwa limekaa hapo, uzuri upo, sifa njema zipo, lakini kuna jangwa. Roho wa Mungu pekee anayeweza kuondoa jangwa likawa shamba pekee. Haleluya. Wanaokuja ni waume wa watu, na mara nyingine wanavyokuja wanajificha mpaka haja zao zikamilike. Wameshafanya kila kitu. Ndipo inapokuja kujulikana kwamba alikuwa ni mume wa mtu kwa sababu ya jangwa. Lakini kwenye familia inawezekana sometimes kuna jangwa ambalo linazaa migogoro. Migogoro haishi, magomvi hayaishi, chuki haziishi, husuda haziishi.
Kuna kuta kati ya huyu na huyu, huyu na huyu, familia haikaliki. Kwenye familia kunawezekana kabisa kukawa na mpaka, kukawa na mpaka kwamba hii familia haiwezi kuzidi hapa. Mpaka uliwekwa huko. Soma utasoma. Lakini hautavuka hapa. Hautavuka. Kwa familia kila ikipambana inajikuta imo ndani ya mpaka wake. Haitavuka. Mpaka unakaa kwenye mawazo, unakaa kwenye akili, unakaa kwenye nia, unakaa kwenye macho, hauvuki. Kwa unajikuta kuna familia inaamini tu katika kupanga nyumba, haiamini katika kujenga. Kwa miaka inaenda, familia inaamini sisi tutadumu kuwa wapangaji. Hakuna wazo la kujenga linapata nafasi ndani. Kila mtu akifikiria kujenga anaona mzigo mzito, anahofu nitamaliza, itakuwaje, labda nitakufa. Mwingine anasema nijenge, nitamwachia nani? Hey. Ukumbuke wewe ni damu, hata ukifa damu yako bado inaishi. Sikiliza, familia inaweza ikawa na mpaka kwamba tutabaki tu kuwa na baskeli, na siku ikihappen imenunuliwa pikipiki, lazima ajali itokee ili ijulikane kwamba mliamriwa mpande baskeli tu. Bwana asifiwe. Kwa kunapokuwa na jangwa, kunakuwa na mipaka, kunakuwa na mipaka. Unaiona kwamba hivi, kwa nini siende mbele? Kwa nini kuna ugumu? Kwa nini nisiende? Unaona wengine wanaenda, lakini moyo wako umekufa kwa habari ya kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna mpaka ambao umekuweka mahali uko jangwani, hutaki kuvuka hilo jangwa. Sikiliza, Mungu tunayemwamini ni mtaalamu wa mipaka, lakini yeye hajawahi kukuwekea mpaka ubaki kwenye teso. Yeye alipokwenda msalabani aliifia mipaka, kwamba mpaka wote uliowekewa ifike mahali ni mwisho. Alipomleta Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mvunja mipaka. Mungu akiweka mipaka, anawekea adui zako mipaka wasivuke kuja kwako. Naposema Mungu ni mtaalamu wa mipaka, nisikilize kwa makini. Hapa juu ya anga hapa Mungu Baba amehifadhi maji ndani ya wingu zito. Ukisoma Biblia yako vizuri, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, na giza lilifunika juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa alipokuja sasa kuweka oda ulimwengu wake, kuna maji aliyakusanya akayafunga juu kwenye wingu zito, na hakuna anayeweza kuyatoboa hayo maji. Ukiona hii mvua inaonyesha hii mvua inatengenezwa kutoka kwenye nchi. Wakati jua linapopiga, kuna mvuke usioonekana kwa macho unapanda. Huo ndio unaotengeneza mvua. Lakini lile wingu zito, kama alivyosema nimekuwekea mpaka utakaa hapo, ikabaki hapo for good. Akasema Nimeweka mpaka juu ya bahari, maji ya bahari hayatavuka mpaka wake. Sikiliza, kama unabisha nenda baharini, baada ikiisha funga safari, bahari iko tu hapo Kawe. Kule baharini kuna mawimbi mazito mazito, the way yanavyokuja yanaweza yakabeba chochote, yanakuja kwa nguvu, lakini yakishavuka, yakishafika kwenye ule mpaka, yanaanza kuslide back, yanarudi alikotoka. Yamewekewa mpaka, lakini Mungu ameweka mipaka kwa ajili ya wema wake juu ya maisha yetu. Kuna mambo aliwekea mipaka yasikudhuru, lakini Bwana hajakuwekea mpaka kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine njema. Kwa hakuna mpaka unaotakiwa uexist kwenye maisha yako, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu mvunja mipaka. Oh God. Sio tu unatakiwa ununue pikipiki, unatakiwa ununue gari, unatakiwa ununue treni, unatakiwa ununue meli, unatakiwa ununue jet. Bwana hajakuwekea ukomo wa kumiliki magari. Unatakiwa umiliki masemi yanatoka hapa yanasafirisha mafuta kwenda Kongo, kwenda Burundi. Bwana amekupa. Nani alisema kwamba umiliki wa mwisho kwako uwe baskeli? Kama ni mizimu ya kwenu hatuwezi kuifata, tunafuata Bwana alichokisema. Yeye alikaa mahali pa umaskini wako ili wewe tajiri. Huo mpaka wa kumiliki nani ameweka? Amesema umebarikiwa ili ukatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na viumbe vyote vitambavyo juu ya nchi. Wewe una amri, haleluya. Una amri sasa ya kuanza kumiliki jet. Angalia mlivyokataa. Mimi niwaulize, wenye jet wamezaliwa na mwanamke au hajazaliwa? Kwa nini wewe usiwe na jet? Kwa nini usiwe na jet? Kwa nini usiwe na meli? Kwa nini usiwe na meli? Unamiliki boat linaenda Zanzibar linarudi hapa. Ni Bakhresa peke yake? Hapana, kuna watu nyumbani mwa Bwana hawana mpaka. Nakwambia jangwa lako haitakudanganya kwamba una mpaka. Unaweza kumiliki boat, unaweza kumiliki meli ya ghorofa 3 4. Kuna mpaka ambao unatafsiri wewe ni maskini tu. Mpaka kuna watu wanadiriki kujiita mimi ni mtoto wa maskini. Wewe ni mtoto wa maskini na baba yako nani? Baba yako maskini nani? Maana Mungu baba yako aliyekuzaa, kwa sababu ukijiangalia wewe hapa, damu yako haisomi damu ya baba yako yule kule wa Lindi. Damu yako inasoma hapo, ikisoma DNA, inasoma DNA ya Roho Mtakatifu. Umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa usiniambie umaskini wetu, sisi ni masikini. Tuachege na umaskini wetu, sio sifa. Yesu alienda msalabani kukutoa kwenye jangwa la umasikini ili wewe usiwe fukara, kwa sababu fukara na umasikini haumpi Bwana utukufu. Mtu akiwa masikini amejaa manunguniko, amejaa chuki, amejaa lawama. Hakuna wakati ana sifa, hakuna wakati. Ndio maana Bwana amemwamuru Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili wewe usiwe masikini, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako ndio utajiri namba 1. Oh God, mwambie lako umekaa na tajiri hapa, jeti yangu inakuja. Ndio kuna mtu mmoja anasema, walokole bwana wanajua kupoteza muda. Mtu apate jeti hata nauli ya kuja hapa ameomba. Hiyo ni leo, wewe unajua kesho. Mungu yasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Waliokuwa na jeti sasa hivi, kuna wakati walianza kuwaza jeti. Kuna wakati walianza kuongelea jeti. Kuna wakati wakaanza kuona jet.
Kwenye macho yao ya ndani ambayo haipo, leo wanamiliki jeti. Acha kujiwekea mipaka. Mipaka inawaweza watu wanaokaa jangwani, lakini tunapoingizwa katika shamba lizaalo sana, hatuna limit. Sikiliza maandiko yanavyosema. Fungua moja na mimi. Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mwambie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie mwivi haji ila achinje na kuua na kuharibu. Ila Bwana Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Sasa anaongea hivi, the thief comes only in order to steal and kill and destroy. I came that they may have and enjoy life and have it in abundance to the full till it overflows. Hallelujah. Sikiliza, alikuja kwanza uyafurahie maisha, lakini alikuja ili uwe na maisha ya utele, na uwe na maisha ya utele katika ukamilifu wake. Kwa wewe na familia yako haukuwa designed ukae jangwani, kwa sababu kilichomleta kilimleta kwa ajili ya familia yako. Yeye ameshafanya kila kitu, adaiwi kwenda msalabani ili familia yako iwe na uzima. Alishafanya kila kitu, ni wewe nafasi yako sasa kuchukua uzima na kuanza kuutumia kwenye matumizi ya kila siku ya familia yako. Naomba unielewe. Huyu Roho anayetutoa kwenye jangwa anatuleta kwenye shamba lizaalo sana. Ina maana huyu Roho ametutoa kwenye giza, ametuleta kwenye nuru ya ajabu. Jehova ana maana tena, huyu Roho ametutoa mautini, ametuleta hapa sasa kwenye uzima. Ametutoa mahali hamna kitu kinatokea. Naomba unielewe, jangwa, hata ukiwa na mbegu nzuri ukazipanda ukanyeshea, hazitaota. Hakuna matokeo jangwani. Ukiwa na hela hamna matokeo. Unapopokea Roho Mtakatifu, umepokea package inaitwa uzima tele. Ndani ya uzima tele kuna furaha, kuna amani, kuna utoshelevu, kuna nguvu, kuna mafanikio, kuna afya njema. Oh God, kuna kibali, kuna baraka ndani ya package inaitwa uzima. Kwa sababu tunapozungumzia uzima kwa Kiswahili ni uzima, lakini ukija kwa lugha ya Kiingereza anazungumzia life of God. Anazungumzia maisha ya Mungu ndani ya mtu. Kila kitu kinatokea, kila kitu kinakuwa. Oh God, mpigie Bwana makofi na sifa. Sikiliza. Kwenye familia, familia ikiwa kwenye jangwa, unaanza kuona watu wa familia wanakutana na watu wasio sahihi. Familia inajikuta imejipanga, ina kila kitu, lakini vitu vinatokea kwa sababu wanakutana na watu wasio sahihi. Walichonacho kinapotea kwenye mazingira hayaeleweki. Watu Sahihi wanapatikanaje? Anawaleta Roho Mtakatifu. Kuna wakati huwezi kujua sahihi ni nani. Roho Mtakatifu yeye aliye madhabahu ya kupambanua roho ndiye anayeweza kukuonyesha, go with this one, leave that one, come up with that one. Huyo ndio destiny helper, nenda na huyo utavuka. Lakini ukiwa jangwani, you meet with wrong people. Watu wa kupotezea muda, watu wa kumaliza ulichonacho. Na unapokuwa jangwani, wakitokea hao watu, macho yako yanakuwa yamekufa, hautawajua kama they are wrong one, hautawajua. Utakuja kushtuka baadaye kwamba those who were around me were wrong. Utakuja kujua baadaye, kwa sababu hao wrong people, they are so technical. They have a lot of strategies. Mimi nakwambia, wrong person akija kwako akukosoi. Akukosoi. Ukiamka asubuhi hujapiga mswaki, anakuambia mzuri wewe, mzuri. Ha, ukivaa dela, yani umetokea. Oh God. Tukitoa hili wigi hili, kuna namna tunaonekana. Oh God. Sasa ukishatoa ile wigi ndio anakuambia, oh, yani the beauty of Africa. Sikiliza. Anakusifu, anakusifu sifa za uongo. Asubuhi anakusifu, mchana anakusifu. Sio anakusifu, anataka ulichonacho. Wrong people wako jangwani. Kwambia wewe mzee bwana, yani wewe mzee, yani mzee mtashi kweli yani. Mambo yako ya kimtoni mtoni tu. Anakupamba vitu ambavyo hata vingine uelewi. Lakini anakuweka mahali ili achukue ulivyo navyo ubaki empty. Muulize jirani yako, mwana mpotevu aliondoka na shilingi ngapi kwa baba yake? Muulize. Mwambie kama hujui, hakikisha unaenda mbinguni. Ili uje umuulize huyo kijana alipewaga shilingi ngapi. Alipoenda mjini, sijui ule mji ulikuwa unaitwa mji gani? Alipoenda kule mjini akakutana na watu wanaojua kumpamba mtu. Ukiangalia cartoon ya Prodigal Son, nenda ka download uione. Nakwambia akakutana na vidada vya mjini, mmoja kazi yake yeye ni kumassage kichwa tu. Oh, you are handsome. Mwingine kazi yake anadili na sikio tu, ana massage sikio tu. Mwingine yuko kwenye kidevu tu. Na wote hawana mshipa wa wivu, wanajua wanachokitaka. Wrong people. Yule kijana alipewa kila kitu, lakini kwa sababu alienda jangwani, Apostle Nyakula Ndege anasema kosa la kijana ni kutoka kwenye uwepo wa Baba. Pale hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu, utakaa jangwani tu. Roho Mtakatifu ndio muua jangwa, ndio muua jangwa. Mimi nakwambia unapokuwa ndani ya Roho Mtakatifu ambaye amekutoa kuwa jangwa uwe shamba lizaalo, mimi nakwambia wrong people watakukimbia. Hautawafukuza, watakukimbia. Sasa kuna utukufu wa Mungu ambao hawapi access ya kukaribia maisha yako. Kuna namna unatafuta kwamba niwafukuze, Wewe hauna ujasiri wa kuwafukuza, lakini kaa kwenye uwepo wa kuwa shamba, utaona watu wasio sahihi wote wanaanguka wenyewe. Mwambie jirani yako, huwezi ukawa jangwa wakati roho yupo. Sasa sikia, baba kwenye familia ni mtu wa muhimu. Unaposikia neno baba, ana maana chanzo. Ukimwita mtu baba, hicho ni cheo kikubwa. Huyo baba anaitwa baba kwa sababu yeye ndio chanzo cha watu kutokea. Yeye ni chanzo cha watu kutokea. Mbegu inayoingia kwenye mji wa mimba kukutana na yai huwa inatoka kwa baba. Ubaba unaanziaga hapo. Ayubu sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11, tusome.
Neno la Mungu linasema, je, wewe hukunimimina kama maziwa na kunigandisha mfano wa jibini? Umenivika ngozi na nyama na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa.
Anasema, je, wewe hukunimimina kama maziwa? Anazungumzia ile mbegu. Alafu ukanigandisha kama jabini, alafu ukaniunda kwa mifupa, alafu ukanivalisha ngozi. Lakini yale maziwa yalitoka wapi? Alifanya hivi vyote, lakini maziwa yalikuwepo, yalitoka kwa baba. Kama baba anakuwa chanzo cha viumbe kupatikana, baba ni chanzo cha kila mtu kuwepo. Bwana asifiwe. Ndio maana ingewezekana kabisa huyu mwanaume baba angeitwa kwa jina lingine tu akiwa baba, lakini kama Mungu anavyoitwa baba na mwanaume ameitwa baba, ina maana kazi zake, wajibu wake ni ule ule Mungu Baba anaofanya kwa watu, na yeye amepewa kwenye familia ainuke katika ubaba ule ule wa Mungu kwenye maisha ya watu. Kwa baba ana wajibu mkubwa. Lakini tuangalie nini hasa kwenye familia wajibu wa baba. Nini hasa? Cha kwanza, wajibu mama wa baba ni kupenda. Mtu akipendwa hazeeki. Mtu akipendwa hata akila mlenda, hata akila makande, anakaa vizuri tu. Penzi lina uhai wa ajabu. Mimi nataka nikwambie, hitaji la kwanza la mwanadamu yoyote ni kupendwa. Hitaji la msingi la mwanadamu sio hela, ni kupendwa. Wanadamu wanatafuta, wanatafuta, wanasaka nani anipende. Akishapendwa anatulia, anaanza kuishi. Lakini baba amepewa kupenda. Yeye ndiye aliyewatoa wale watoto viunoni, viunoni, akaweka kwenye kiwanda, kwenye tumbo la mke wake, ili yule mtoto akamilishwe. Lakini asili ya yule mtoto ni yeye. Mwanamke ni kiwanda. Yule mtoto akizaliwa ni mtoto wa huyu baba. Ndio maana jina achukui la mama ambaye amembeba miezi 9, anachukua jina la baba. Utasikia Onesmo Ndegi, ha? Brian Ndegi. Hawasemi Brian Lilian, wanasema Brian Ndegi, mwenye mbegu yake. Sasa huyu baba amepewa kupenda. Tutasoma Efeso 5:25 mpaka 27.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, Akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Kwa baba amepewa kupenda, mwanamke amepewa kupokea penzi, watoto wamepewa kupokea penzi, lakini baba damu yake, nyama zake, mawazo yake, nia yake yote inapaswa kujaa kupenda. Baba ni fundi wa pendo, Ni professional, amehitimu kwenye kupenda. Ndio kiumbe wa pekee aliyepewa kupenda. Akikaa kwenye zamu yake viumbe vinaishi. Nakwambia viumbe vinaishi. Hebu washangilie wa baba walio humu ndani. Wa baba ndio waua migogoro, wa baba ndio waua makosa, wa baba ndio waua uadui, wa baba ndio waua maneno, wa baba ndio waunganishaji, wa baba wapatanishaji. Wamepewa kupenda. Sikiliza, mwanaume baba kwa pendo ana nguvu ya kubadilisha viumbe vikiwa katika hali yoyote. Nataka mwanaume katika pendo hamshindwi mtu. Ndio Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu. Kwa nini? Mwanaume hamshindwi kiumbe chochote ambacho amepewa kama familia. Nguvu ya penzi. Ndio anasema apende kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hebu angalia, ulikuwa na mapembe, ulikuwa na makengeza, Yesu kayatoa yote. Hajakupiga viboko. Ukiwa hivyo unampenda kwa sababu amekupenda, kakugeuza. Hata ulikuwa kahaba, ulikuwa umeshindikana, jambazi, Yesu kwa pendo lake anakugeuza, unakuwa kitu kingine, inaitwa kiumbe kipya. Ndivyo mwanaume alivyo. Amepewa kupenda kama kifaa cha utakaso. Kina nguvu ya kuondoa mawaa, kina nguvu ya kuondoa makovu, kina nguvu ya kuondoa mabaya yaliyomsonga aliye ndani ya familia yake. Sikiza, mimi hapa sikuwa hivi. Mimi huwa siwezi kuongea. Nilikuwa sijui kuongea. Lakini nilikutana na mwanamume anapenda. Akanambia, Lili utaongea. Nilikuwa sielewi. Lili utaongea. Viumbe vikimwona mwanaume inabidi vifurahi, visherekee, kwa sababu mwanaume ana uwezo, anaenda kubeba zege. Akiwa kwenye zege kule amelipwa zege la siku 20,000. Sasa zege huwezi kufanya bila kula, kwa 5,000 kala, lakini huyo mwanaume amejitoa kwa ajili ya familia yake. 15,000 yote anaisalimisha. Anamwambia mama, wewe panga, watu waende shule, watu wavae. Akipata nyingine tena analeta, akipata nyingine tena analeta, akipata nyingine tena analeta. Yeye maisha yake sio ya thamani, maisha ya watu wake, mbegu yake ndio ya thamani. Yuko tayari kufesi ugumu wowote, lakini watu wa mbegu yake waishi. Akiwaona watoto wake wamekula, yeye ameshiba, hata kama hajala ameshiba. Baba mwenye kupenda. Sasa tuangalie, pamoja na kupenda, nini ni wajibu nyinginezo za baba? Wajibu wa pili ni ulinzi, protection. Baba ni mlinzi wa rohoni, wa mwilini. Yeye anajua hatari inakuja, ni yeye anayejiexpose kwenye hatari, aikabili hatari, aiondoe hatari, ili watu wake, watu wa mbegu yake waishi. Ndio maana utamuona baba kabla hajalala lazima acheki milango yote. Baba akiwa mzuri zaidi anaenda kuangalia neti zimechomekwa, Haleluya. Wababa oye! Nasema wababa oye! Namba 3, wababa ni initiators. Initiators, waanzilishi. Waanzilishi. Yeye ndio anaenda kuanzisha pakiwa salama, anasema familia yangu kama. Yuko tayari yeye aanzishe, akutane na mateso, lakini sio familia yake. Anataka nikishaeka vizuri then nitawaita familia yangu. Ndio maana Mungu kabla hajamuumba Adam na Eva alihakikisha kwanza kuna nuru, akuwaweka kwenye ukiwa, akuwaweka kwenye giza, akuwaweka kwenye utupu. Alihakikisha ameviondoa vyote, akapaona ni mahali salama, ndio akamweka Adam, akamleta Eva. Ndivyo alivyo baba, initiator, anaanzisha mambo. Haleluya. Lakini baba ni mwenye direction, ana mwelekeo. Yeye ndio mbeba mwelekeo, anaitwa visionary, mbeba mwelekeo, ana maono ya familia. Baba ndiye anayejua familia inaenda wapi. Mama anakuja kusupport kule baba anakoelekea ili apate wepesi na afike kwa ushindi. Kwa huyu baba anajua anakoelekea. Mimi mume wangu kabla hajanioa, mimi nikamuuliza, we baba, we unapo pa kunipeleka? Nini ajenda ya maisha yako? Kuna mahali unaenda wewe au upo tu unazunguka hapo hapo tu? Kuna where are you going? Hilo swali lilikuwa ndio swali gumu. Yule baba akanambia nipe muda na kuja kujibu. Siku aliponijibu nikamwambia nimekukubali, nimekupenda, nimekuamini, nioe hata leo. Kwa sababu tu ana ajenda ya mwelekeo. Sisi tukapotea hapo jangwani. Lakini mwanaume ni cultivator. Cultivator. Cultivator ni kama yule ambaye alikuwa amepata shamba lina magugu, lina miti, lina miba, alafu akasafisha, akalilima ili apande vya kwake. Cultivator. Baba anapomchukua mwanamke huwa anamchukua hivyo alivyo katika hali zote, hivyo hivyo. Huwezi kukaa na mwanamke ambaye ni maono ya wazazi wake. Wewe uliye na maono yako, amekuja hivyo alivyo, utamgeuza afanane na maono yako. Unahakikisha mwanamke anaongea kama unavyotaka, anawaza kama unavyotaka, anaenda kama unavyotaka, anatumia muda kama unavyotaka, anakula kama unavyotaka, analala kama unavyotaka, anavaa kama unavyotaka. Na katika upendo, wala mwanamke hawezi kufeel kwamba amekuwa embarrassed. Ana enjoy kwamba huyu mwanaume amenitoa at this status, ameleta at that status. Ana enjoy. Mtu unapomwangalia mke wa mtu, mpaka wazazi wanasema mwanetu umebadilika, mwanetu umebadilika. Kazi ya mwanaume, kazi ya baba. Huyo mwanamume baba hajaenda shule yoyote, lakini ni natural way. Amepewa hivyo vitu kuvifanya kama baba. Bwana asifiwe. Lakini baba ni supervisor. Supervisor, msimamizi. Akirudi nyumbani atauliza watu wameenda shule, wamefanya homework, Wamekula, hawezi kulala bila kuuliza hivyo vitu. Fulani anaendeleaje? Jana nimuona ana homa, anaendeleaje? Wewe manager unaulizwa sasa na huyu supervisor kazi ambayo sasa wewe ndiye manager mwanamke, lakini this man is a master of the house. Hawezi kujitupa kitandani bila kujua hali ya mbegu zake. Hawezi. Ni nature. Wa baba oye. Haleluya. Sasa tunamalizia somo letu. Unawezaje kumpata huyu Roho Mtakatifu ili akutoe kuwa jangwa uwe shamba? Unawezaje? Mwingine alipeleka hela, akatoa hela, anasema nipe Roho Mtakatifu. Akasema na ufe na hela zako. Kipawa cha Mungu hakinunuliwi kwa pesa. Tutasoma maandiko. Fungua Matendo ya Mitume 5:32.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Bwana asifiwe. Na sisi tu mashahidi ya mambo haya na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Sasa ukizungumza utii ni fumbo. Unapozungumza utii unazungumza kuamini. Umeamini, umekubaliana. Unapozungumza utii unazungumza unaabudu, unaabudu kwamba umejinyenyekeza katika alichokisema na kukifanya. Wote wamtiio ndio wanaopewa Roho Mtakatifu. Kwa kiwango chako cha Roho Mtakatifu kinategemea kiwango chako cha utii. Na utii sasa ndio una nguvu ya kumleta Roho Mtakatifu aliondoe jangwa, aliondoe jangwa, akupande kuwa shamba lizaalo sana. Yeye ana nguvu mahali pa jangwa apageuze kuwa shamba. Hautaitwa jangwa, hautaitwa kae jangwani, kwa sababu Roho Mtakatifu anabadilisha kila kitu, mpaka harufu ya jangwa anaiondoa, analeta harufu ya shamba. Kutii maana yake nini? Ni kupenda. Ni kupenda. Kutii huku akuzungumzii kutii kwa polisi. Unatii kwa shuruti. No. Kutii huku kunazungumziwa unakuwa loyo. Unatii kwa mapenzi. Unapenda, uko tayari. Oh God. Moyo wako umejengewa shauku. Ndio maana unaona huyu hapa anayetii anaitwa moyo udongo mzuri. Hapo ndipo kuna mazao. Moyo udongo mzuri ni shamba, sio tena jangwa, ni shamba. Kwa kila anayetii anageuzwa kuwa shamba na mazao yanapatikana 30, 60, 100. Kwa unaona familia hamna magonjwa mwaka mzima. Watu wanaolewa, watu wanazaa, utasa wa familia umeondoka, ugumba wa familia umeondoka, Kupoteza watoto kumeondoka. Watu ambao wana nafasi ya kusoma wanapata mahali pa utukufu. Kila unalofanya linafanikiwa. Ukienda kutengeneza bwawa la samaki linakubali. Ukienda kulima Kilosa hauibiwi, inakubali. Ukienda kule mchele walikwambia gunia 100 unazikuta. Sio unalima kilimo cha WhatsApp hapa uko jangwani. Unapigiwa mashamba ya watu. Kaa, kaa. Unaona mpunga wako huu. Siku ya mwisho unaenda kulilia uvunguni. Hamna gunia hata moja. Wanakuambia yote yalienda kwa maji. Kuna watu waliopigiwa picha, misitu. Oh, nunua shamba la msitu, nani shamba la miti. Shingapi? 300,000. God. Tunakuuzia shamba. Likoje? Tayari limeshapandwa, miti iko hapa. We, miti iko hapa, eka moja uziwa 300,000.
Mwisho wa siku Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, anatutoa kwenye jangwa la magonjwa kwenye familia, la kukataliwa kwenye familia, la umaskini kwenye familia, la ufukara kwenye familia, la kukosa kibali kwenye familia, la mabaya kwenye familia. Anatujenga tena, anatuunda tena, tunakuwa shamba lizaalo sana. Habari ya maisha imebadilika kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Pigie makofi Roho Mtakatifu. Lakini kwa wanaotii maagizo yake, Roho Mungu maagizo yake sio magumu, kwa sababu yeye anakuagiza alafu anakupa neema mwenyewe. Anakuagiza ufanye alafu anakuwa pamoja na wewe kufanya. Yeye anachotaka ni ile initial, ile kuanza. Unaanza, nimekubali, neema inaingia. Yeye akikwambia, anakuambia tukalete watu kwa Yesu. Toa zaka. Wapende watu, wasamee watu, jitoe kwenye kazi ya Mungu. Anakuambia vitu ambavyo waliovifanya damu hatajamwagika. Oh God. Lakini vile unavyomtii ndivyo anavyojipanda na jangwa linakufa automatic kwenye maisha yako. Hapo hujaomba, jangwa linakufa. Unapoanza kutii, jangwa lina disappear lenyewe. Sema ugonjwa wa familia unatoweka. Mi ugonjwa wa hiyo familia yangu hiyo ulitesa. Watu walikuwa na hofu kwa sababu wajua mwakani mwingine, mwakani mwingine, mwakani mwingine. Lakini nazungumza huu ni mwaka wa 6 hajaanguka mtu. Oh God. Yupo Roho Mtakatifu anataka ulichukue neno lake uliingize kwenye kitendo ili akupe maisha ya kuwa shamba lizaalo sana. Kila mtu anakufurahia. Kila mtu anakufurahia kwa sababu una kitu ambacho hakiwezi kuondolewa. Hakiwezi kuondolewa. Lakini cha pili kinachomuingiza Roho Mtakatifu ni kiu, moyo wa kiu, moyo wa kiu. Tutasoma hapo, malizie. Tutasoma, soma.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo wote wenye kiu na waje kwake wanywe. Kila mwenye kiu. Haleluya. Kulikuwa na mwanamke Msamaria. Yeye alikuwa na kiu ya wanaume. Oh God. Nakwambia kama vile alitaka kuwamaliza. Alikuwa na kiu na wanaume. Yesu anamuuliza, umekuwa na wanaume wangapi? Anasema nimekuwa na wanaume watano, huyu ni wa 6. Oh God. Alikuwa na kiu. Lakini ukisoma maandiko, Yesu anamwambia, maji nikupayo mimi yatakuwa yanatiririka uzima ndani yako. Hautakuja tena hapa kisimani kuteka. Yesu akamuondolea kiu, kiu ya jangwa, akamuondolea kutumikia jangwa, akamleta, akamchomoa, akamleta kwenye shamba, akawa mtu wa maana. Wanaume hao hao hakuwaonea aibu, hakuwaonea aibu. Alienda mtaani akamwambia Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, kwa ujasiri, hajihukumu, haangalii wengine watasemaje. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Nataka nikwambie, Roho wa Mungu Ili aje kwako, anataka uwe na kiu naye. Uwe na kiu naye. Bwana asifiwe. Uwe na kiu naye. Ile kiu inamleta wote, inamleta wote kwenye maisha yako. Hataki uje na hela, anataka uje na kiu. Kiu is a currency to occupy the Holy Spirit in your life. Unapokuwa na kiu unamnywa wote, unamchukua wote. Kiu. Alafu unaanza kuona kiu ya kununua sijui nini, unakuwa na greed, nataka hiki inakufa, nataka hiki. Ukiwa na hela haikai, yote inayeyuka. Tamaa ya kuangalia mapicha, si picha gani, yote inayeyuka. Unakuwa kiu yako ni Roho Mtakatifu. Anakuruhusu kupata mambo ya mbingu. Anakufanya uwe faida, kila unalolifanya linafanikiwa, familia inafanikiwa, kunakuwa na furaha, amani, watu wanapendana, watu wanaongea, watu wanacheka, watu wana raha. Roho Mtakatifu ameingia. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.